Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Waheshimiwa wabunge, naomba tukae. Tunaendelea na mkutano wetu wa 19. Leo ni kikao cha 44. Katibu,
Hati za kuwasilisha mezani.
hati za kuwasilisha mezani. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti.
Asante Mheshimiwa Spika, nami nasimama kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati yetu ya bajeti Mheshimiwa Mashimba Ndaki. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 37 kanuni ndogo 1 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, naomba kuwasilisha mezani maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti kuhusu hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka wa 2019 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2020/2021 pamoja na tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019/2020 na mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2020/2021. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Shari Raymond kwa niaba ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti. Msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wa Wizara ya Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, naomba kuweka mezani maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2019, mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2020/2021 pamoja na mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2020/2021. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Cecilia Pareso. Katibu,
Maswali.
yamekwisha kuulizwa na kujibiwa tayari. Katibu,
Miswada ya sheria ya serikali. Mswada wa sheria kwa ajili ya kutunga sheria itakayotoza au kubadilisha baadhi ya kodi, ushuru, tozo na ada mbalimbali, kufanya marekebisho kwenye sheria mbalimbali zinazohusu ukusanyaji na usimamizi wa mapato ya umma. Yaani, a bill for an act to impose and alter certain taxes, duties, levies, fees, and to amend certain written laws relating to the collection and management of public revenues, kusomwa mara ya kwanza.
mswada huo Finance Bill 2020 umeshasomwa mara ya kwanza. Kamati ya bajeti mwanze kufanyia kazi immediately kwa ratiba mtakayojipangia. Siku ya Jumatatu asubuhi tunaushughulikia hapa ndani. Katibu.
Hoja za serikali kwamba bunge likubali kujadili hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2019 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2020/2021 na kwamba bunge likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2020/2021. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea baada ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango kuwasilisha hoja yake siku ya jana vizuri kabisa, wote tukiwepo, na naamini tumeshapata nafasi nzuri ya kuweza kupitia tena na kutafakari.
Sasa naamini tuko tayari kabisa kuanza kuingia katika hatua inayofuata, na mtaona zoezi letu lile la kuanza saa 8 mchana na zoezi lile la kuanza saa 3 asubuhi. Nafikiri mnaona kabisa kwa bunge la 12 kipi kitakuwa ndio kinachofaa zaidi. Ushahidi unaonyesha, lakini muda mfupi ujao tutakuwa tumekushajaa kwa ukamilifu wake. Haituzuii kuanza shughuli zetu. Sasa tunaanza na mwenyekiti wa kamati ya budget kwa muda wa nusu saa, hapo hapo ulipo ama mwakilishi wako. Tuanze kupitia Mheshimiwa Waziri wa Fedha yuko hapa tayari kutusikiliza, na baada ya hapo msemaji wa kambi ya upinzani na yeye nusu saa, na wachangiaji wote kadri mlivyoleta majina nitawapa nafasi. Sehemu kubwa sana ya wachangiaji watachangia leo na wengine watachangia kesho. Mheshimiwa Mashimba Ndaki au mwakilishi.
Nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti kuhusu taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2019, mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2020/21, tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2019/20 pamoja na mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2020 na 21. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 105 kifungu kidogo cha 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, naomba kutumia fursa hii kuwasilisha taarifa ya kamati ya Bunge ya bajeti kuhusu hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2019, mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2020/21 pamoja na tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2019/20 pamoja na mapendekezo ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka 2020/21. Ningependa pia Mheshimiwa Spika, taarifa yangu hii iweze kuwekwa katika kumbukumbu za Bunge kwa sababu sitaweza kusoma maeneo yote ya taarifa hii. Kamati, Mheshimiwa Spika, iliendelea kutekeleza ipasavyo majukumu yake kikanuni na kisheria kama yalivyoainishwa kwenye kanuni za kudumu za Bunge pamoja na sheria ya bajeti ya mwaka 2015. Kamati iliendelea kushauri na kuisimamia serikali katika kutekeleza bajeti yake kwa ufanisi kwa nia ya kujenga na kuimarisha uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa serikali imekuwa ikitoa ushirikiano wake wa kutosha kwa kamati katika kipindi chote na hivyo kuwa na uhusiano mzuri wa kikazi baina ya kamati na serikali. Kamati inapenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa namna ambavyo ameliongoza taifa kwa umahiri mkubwa hasa katika janga hili la korona na mapambano dhidi yake. Mheshimiwa Rais ameonyesha utashi, utayari, umahiri na weledi mkubwa katika kupambana na janga hili. Aidha, Mheshimiwa Spika, kamati inawapongeza Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna ambavyo wamejishughulisha kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutimiza majukumu yake. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kipekee sana tunakupongeza wewe kwa namna ambavyo umeliongoza bunge hili la 11 vizuri, kwa weledi, kwa utulivu, kwa uzoefu mkubwa wa kutosha, kiasi kwamba sisi kama kamati tuliweza kufanya kazi yetu vizuri kwa kukushirikisha mambo mengine, lakini kwa kweli kila kitu tulichokihitaji kutoka kwenye ofisi yako tulikipata ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Aidha, tunapenda kuwashukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Na Mheshimiwa Philip Mpango na Mheshimiwa Ashatu Kachwamba Kijaji, naibu waziri wa Fedha na Mipango, kwa kushirikiana na kamati vizuri, lakini pia kila tulipokuwa tukiwahitaji waliitikia wito wetu na hivyo tukafanya nao kazi vizuri. Tunapenda pia kumshukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango ndugu Doto James pamoja na manaibu wake, lakini pia tunamshukuru Gavana wa Benki Kuu Profesa Florence Luoga, lakini pia tunawashukuru sana Dr. Edwin Muhede, kamishna wa Mamlaka ya Mapato, na wakuu wa idara na taasisi mbalimbali za serikali kwa ushirikiano wao na mshikamano walioonyesha kwa kamati. Mheshimiwa Spika, niende kwenye kipengele cha sura ya bajeti. Mheshimiwa Spika, kamati ya bajeti ilipata fursa ya kupitia na kuchambua utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2019/20 pamoja na ulinganisho wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa 2020/21. Uchambuzi huu ulitoa hali halisi ya mwelekeo wa bajeti ya serikali pamoja na utekelezaji wa malengo ya bajeti yaliyowekwa kwa mwaka wa fedha 2020/21. Pia tumetoa hali halisi ya utekelezaji wa sera za kodi kwenye maeneo husika, hasa maeneo yanayohusu mapato ya ndani, mapato ya halmashauri, misaada na mikopo ya kibiashara ya ndani na kutoka nje, na matumizi ya kawaida na maendeleo. Aidha, kumekuwepo na ongezeko au punguzo katika baadhi ya maeneo ya mapato na matumizi kwa asilimia kadhaa kama ambavyo inaonyeshwa katika jedwali namba 1. Mheshimiwa Spika, sura ya bajeti kwa mwaka 2020/21 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2019/20 inaonyesha kuwa kutakuwepo na ongezeko la kiasi cha shilingi bilioni 1774,383.2 sawa na asilimia 5.36 ya jumla ya bajeti yote. Pamoja na ongezeko hili, bado kutakuwa na nakisi ya bajeti ya asilimia 2.6 ya pato la taifa sawa na shilingi trilioni 3.7. Aidha, mapato ya ndani yataongezeka kwa asilimia 4.36 sawa na ongezeko la kiasi cha shilingi bilioni 970.727. Mapato ya mamlaka za serikali za mitaa yataongezeka kwa asilimia 6.4 sawa na ongezeko la kiasi cha shilingi bilioni 49.477. Misaada na mikopo toka nje itaongezeka kwa asilimia 3.2 sawa na ongezeko la kiasi cha shilingi bilioni 90.69. Mikopo ya ndani na nje yenye masharti ya kibiashara itaongezeka kwa asilimia 9.12 sawa na ongezeko la kiasi cha shilingi bilioni 663.481. Aidha, matumizi ya kawaida yataongezeka kwa asilimia 5.39 sawa na ongezeko la kiasi cha shilingi trilioni 1.123 na matumizi ya maendeleo yataongezeka kwa asilimia 5.31 sawa na ongezeko la kiasi cha shilingi bilioni 650.381. Kielelezo cha tumeweka hapo, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa taarifa yangu ni ndefu kama nilivyosema, niende nijielekeze zaidi kwenye maoni na mapendekezo ya kamati kuhusiana na bajeti ya serikali kwa mwaka 2020 2021. Mheshimiwa Spika, kamati ya bajeti imefanya uchambuzi wa mabadiliko ya sheria mbalimbali yenye marekebisho mbalimbali yaliyozingatia dhamira ya serikali ya kuendelea kuwa na mfumo wa kodi ambao ni tulivu na wa kutabirika. Aidha, marekebisho yalilenga kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi hususan katika sekta ya kilimo na viwanda. Serikali kwa uamuzi wake wa busara wa kutokufanya mabadiliko ya viwango katika sheria ya ushuru wa bidhaa. Uamuzi huu unaondoa dhana potofu iliyowekwa au iliyokuwa imejengeka kwamba serikali inajiendesha kwa kodi za sigara, bia na soda tu. Kamati baada ya kupitia mabadiliko ya sheria yaliyopendekezwa, tuna maoni yafuatayo. Kuhusu kodi ya ongezeko la thamani sura ya 148, Mheshimiwa Spika, serikali kwa kufanya mabadiliko katika eneo hili kwa sababu haikufanya mabadiliko katika eneo hili kwa sababu itasaidia samani. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kufanya mabadiliko katika eneo hili kwa sababu itasaidia mazao yetu ya kilimo kuwa na bei shindani katika masoko ya nje.
Aidha, hatua hii itawezesha wawekezaji katika sekta ya kilimo na madini kuongeza mitaji na kupanua uwekezaji. Kamati inaendelea kuishauri serikali kuangalia uwezekano wa kuondoa kodi ya ongezeko la thamani kwenye vifungashio vya mazao ya maua na mboga mboga ili vifungashio hivyo vipatikane kwa bei nafuu na kwa wingi. Vile vile kamati inashauri serikali kufanya marejesho ya kodi hiyo kwa sababu kwa kufanya marejesho hayo yatasaidia makampuni husika kuongeza mitaji na uendeshaji na kuongeza tija kwenye uendeshaji. Kuhusiana na sheria ya kodi ya mapato sura ya 332, Mheshimiwa Spika, kamati inakubaliana na serikali kwa uamuzi wake wa kufanya marejeo ya jedwali la kwanza la kodi ya mapato kwa sababu kwanza, jedwali hilo limekuwa la muda mrefu bila kufanyiwa marekebisho na upangaji wa makundi haukuzingatia hali ya sasa. Kitendo cha kuongeza kiwango cha mapato ambacho hakitozwi kodi kutoka shilingi 170,000 ya sasa hadi shilingi 270,000 inaonyesha kwa namna gani serikali hii inawajali wanyonge, hasa wale wa kipato kidogo wanaofanya kazi viwandani na mashambani. Kamati inaendelea kuishauri serikali kufanya mabadiliko zaidi katika tax band ili ziendane na wakati wa vipato kadiri hali itakavyokuwa inaruhusu. Kuhusu sheria ya usimamizi wa kodi sura ya 438, Mheshimiwa Spika, kamati inakubaliana na mapendekezo ya serikali ya kumruhusu kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania kutatua mapingamizi yanayoletwa kwake. Kamati inaishauri serikali kuhakikisha mamlaka hayo yanatumika kwa nia iliyokusudiwa na kwa kuzisaidia biashara ziendelee kuzalisha mapato mengi zaidi. Kuhusiana na sheria ya fedha za mamlaka za serikali za mitaa sura ya 290, Mheshimiwa Spika, mabadiliko yaliyopendekezwa imekuwa ni kilio cha muda mrefu cha wadau katika sekta ya mawasiliano ambao walikuwa wanalazimika kufanya malipo ya tozo za huduma kwa halmashauri 186 ambazo ama wana minara au wana maduka ya kutolea huduma. Pamoja na pendekezo hili jema la mapato haya kuwasilishwa katika ofisi ya Rais TAMISEMI kwa niaba ya halmashauri, jambo la kuzingatia ni kuwa fedha hizi zirudishwe kwa usahihi na kwa wakati katika halmashauri. Aidha, Mheshimiwa Spika, kamati inashauri masuala yafuatayo yazingatiwe wakati wa utekelezaji wa swala hili. Kwanza, kupata idadi kamili ya minara iliyopo nchini. Pili, uwezo wa kutambua mawasiliano yanayofanywa na kila mnara katika kila halmashauri, na mwisho kuhakikisha kuwa mtawanyo wa mapato unafanywa bila kujali eneo minara hiyo ilipo au ofisi zake zilipo. Vilevile, utungaji wa kanuni zitakazotungwa ushirikishe wadau wote ikiwepo serikali za mitaa, TCRA na wadau wa mawasiliano. Kuhusiana na sheria ya fedha za umma sura ya 348 na sheria ya msajili wa hazina sura ya 370, Mheshimiwa Spika, sheria hizi mbili zina lengo la kupanua mawanda ya ukusanyaji wa asilimia 15 ya mapato kutoka taasisi za TIC, TFRA, NIDA na JIPSA, pamoja na kumruhusu msajili wa hazina kukusanya asilimia 70 ya fedha za ziada kwa makampuni ambayo yanapata fedha za matumizi kutoka bajeti ya serikali. Kamati inaishauri serikali hatua hizi zisiwe na lengo la kuongeza mapato ya serikali tu, bali na kuhakikisha kwamba taasisi hizi zinaendeleza shughuli zake kama awali. Kuhusiana na sheria ya usajili wa magari sura ya 124, sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya madini sura ya 123. Mheshimiwa Spika, mabadiliko yanayopendekezwa katika sheria hizi yana lengo la kuanzisha vyanzo vipya vya mapato na kupanua wigo wa ukusanyaji wa mapato. Kamati inakubaliana na mapendekezo haya na inaunga mkono serikali. Sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004. Mheshimiwa Spika, kamati imepitia na kuchambua hatua zote ambazo zimechukuliwa na kubaini kwamba hatua hizo zina malengo yafuatayo: kulinda viwanda vya ndani ya jumuiya, kupunguza gharama za vifungashio na malighafi zinazotumika katika viwanda vya jumuiya, kuwezesha sekta ya kilimo na mifugo kuendeleza usindikaji wa mazao. Mheshimiwa Spika, kamati ya bajeti imekuwa ikipendekeza mara kwa mara kwa serikali kwamba hatua hizi za mabadiliko ya sheria ya forodha ya mwaka 2004 yawe yanawasilishwa kwa kamati ya bajeti kwa niaba ya bunge lako tukufu ili kuishauri serikali kabla hayajapitishwa na mawaziri wa fedha, uwekezaji, biashara na uchumi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ieleweke wazi kwamba utaratibu wa kurejesha mabadiliko hayo katika jumuiya endapo bunge lako tukufu halitakubaliana mapendekezo yaliyopitishwa ni mrefu na hautaleta taswira nzuri kwa taifa letu. Kamati inaiomba serikali ilifikirie swala hili kwa undani ili bunge lijalo lisikutane na changamoto hii.
Kuhusiana na utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya kufanya biashara, yani blueprint, Mheshimiwa Spika, kamati inampongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uamuzi wa kusimamia kufuta na kupunguza tozo, ushuru na ada mbalimbali. Uamuzi huu ulisubiriwa na sekta binafsi kwa muda mrefu, na kwa hatua hii sekta binafsi itatumia fursa hii kukuza na kuendeleza biashara. Kamati inatoa angalizo kwamba serikali iangalie utaratibu wa kuanzisha ada, ushuru na tozo mbalimbali kupitia kanuni ambao usiwe kikwazo kwa maendeleo ya sekta binafsi. Mwelekeo wa utekelezaji wa bajeti katika kipindi cha janga la COVID-19. Mheshimiwa Spika, janga la COVID-19 limetokea katika kipindi cha robo ya tatu ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2019/2020. Kwa ujumla, bajeti za wizara, taasisi na idara za serikali zilikuwa hazijajikita kukabiliana na janga hili. Aidha, kamati inaipongeza serikali kwa juhudi kubwa ya kusimamia na kuimarisha huduma ya afya na usalama wa watu pamoja na kutoa maelekezo mbalimbali ya kujikinga na ugonjwa huu. Mheshimiwa Spika, janga la COVID-19 lina athari kubwa katika utekelezaji wa bajeti hii tunayoimalizia sasa na pia kwa bajeti inayokuja ya mwaka 2020/2021, kwa kuzingatia kuwa wakati bunge likipitisha mpango na ukomo wa bajeti mwezi Disemba 2019 ugonjwa huu haukuwepo. Hivyo baada ya COVID-19 kuna haja ya kufanya tathmini na mapitio ya mafungu ya bajeti tuliyoyapitisha, internal allocation, ili kuaksi uhalisia huu mpya kwa kuzingatia uimarishaji wa huduma ya afya, usalama wa watu na maendeleo ya uchumi. Hatua hii itasaidia kuwa na uhalisia wa bajeti itakayotatua matatizo ya wananchi kama yalivyopangwa. Maandalizi ya uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Spika, bajeti tunayoipitisha sasa imehusisha pia fedha kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2020 wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Kamati ya bajeti inapenda kulijulisha bunge lako kuwa serikali imejiandaa ipasavyo katika kutekeleza swala hili. Hivyo ni muhimu vyombo vyote vinavyohusika na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 vijiandae ipasavyo. Mkuu 2020 unaimarisha misingi ya kidemokrasia ambayo nchi yetu imejiwekea. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na ushiriki wa sekta binafsi katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa mwaka 2020/2021, katika kutekeleza mpango wa pili wa taifa wa miaka mitano, jumla ya shilingi trilioni 107 zilitakiwa kugharamia mpango huo. Mpango huo ulitegemea serikali kutoa jumla ya shilingi trilioni 59 na sekta binafsi shilingi trilioni 48. Kamati imebaini kwamba kuna changamoto kubwa katika upatikanaji wa takwimu za uchangiaji wa fedha za miradi ya maendeleo kutoka kwa sekta binafsi kwa sababu mbalimbali. Kamati inaishauri serikali kutumia utaratibu wa wawekezaji wenyewe kutoa taarifa zao kwa hiari, yani self declaration, za uchangiaji wa miradi ya maendeleo ili kupata takwimu za uwekezaji uliofanywa na sekta binafsi kwenye miradi ya maendeleo. Baada ya takwimu hizo kupokelewa, zinaweza kutumika na serikali kwa kuziangalia uhalisia wake. Kuhusiana na ukarabati wa miundombinu ya barabara vijijini, Mheshimiwa Spika, mabadiliko ya hali ya hewa yamesababisha kuwepo na mvua kubwa iliyosababisha mafuriko na uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara hasa kwa upande wa maeneo ya vijijini. Kamati ya bajeti ilikutana na TARURA na kubaini kwamba kiwango cha fedha kilichokuwa kinahitajika kurejesha miundombinu ya barabara ni shilingi bilioni 132.6. Hivyo kamati inaishauri serikali kwa mwaka wa fedha 2020/2021 fedha zote zinazohitajika katika kurejesha miundombinu ya barabara iliyo chini ya TARURA zitolewe ili kukarabati miundombinu hiyo. Kuhusiana na matumizi ya mfumo wa stampu za kodi za kielektroniki ETS, Mheshimiwa Spika, moja ya tatizo kubwa ambalo linaikabili nchi yetu ni uwepo wa bidhaa ambazo ama si halisi na zisizo na ubora au zilizoingizwa nchini kwa njia zisizo rasmi kwa magendo. Bidhaa hizi mara nyingine zinakuwa na madhara makubwa sana kwa wazalishaji wa ndani, afya za wananchi na wakulima. Mfano, sukari ya magendo, mafuta ya kula, pembejeo, madawa ya binadamu na mifugo pamoja na vipodozi. Hivi sasa Mamlaka ya Mapato inatumia mfumo wa stamp wa kodi za kielektroniki ili kujua bidhaa halisi na bidhaa zisizo halisi katika soko pamoja na kuangalia uzalishaji wake ili kodi stahiki ikusanywe.
Kamati inaishauri serikali kuangalia uwezekano wa kutumia mfumo huo katika utambuzi wa bidhaa za ndani kama vile sukari, mafuta ya kula na kujipaka, vipodozi, madawa ya mifugo na pembejeo za ndani na nje, ili kwanza kulinda viwanda vya ndani na pili kuwalinda Watanzania dhidi ya matumizi ya bidhaa zisizo na ubora. Aidha, Mamlaka ya Mapato Tanzania inatakiwa kuhakikisha inakuwa na mpango wa kurithi mfumo huo na kuendesha mara baada ya mkandarasi aliyepo kumaliza muda wake. Athari ya ulipaji wa kodi ahueni ya ulipaji wa kodi iliyotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni Mamlaka ya Mapato Tanzania imetoa GN namba 351 ambayo imetolewa kwa mujibu wa kifungu cha 72 cha Sheria ya Usimamizi wa Kodi sura ya 432. Tangazo hilo lina nia ya kutoa ahueni ya ulipaji wa kodi, yani remission, kama mkakati mojawapo wa kukabiliana na mdororo wa uchumi unaotokana na janga la COVID-19. Kamati ya bajeti ilipata fursa ya kupitia tangazo hilo na kubaini mambo mbalimbali ambayo kimsingi yana nia njema ya kuisaidia sekta binafsi katika wakati huu mgumu. Hata hivyo, kamati haijavutiwa na masharti yaliyowekwa kanuni ya tano yaliyowekwa. Kanuni ya tano inatoa masharti ya mnufaika. Sharti ambalo linatoa mashaka ni sharti la 5D ambalo linamtaka mlipa kodi kulipa kodi yote itakayoahirishwa katika tarehe ambayo kamishna mkuu wa TRA amebainisha katika uamuzi wake. Kipengele D kinasomeka na nukuu, agreed to pay the whole of his principal tax liability on the due date to be prescribed by the Commissioner General in his. Mwisho wa kunukuu. Kamati inaishauri serikali kulifikiria upya sharti hili kwa sababu itakuwa vigumu kwa biashara inayotoka katika msukosuko kulipa kodi yote iliyoahirishwa kwa mikupuo. Ni vyema utaratibu ukabainishwa, mathalan ulipaji wa awamu walau tatu baada ya tarehe iliyoamuriwa na kamishna mkuu kuwadia. Kuhusiana na vitambulisho vya wajasiriamali, Mheshimiwa Spika, swala la vitambulisho vya wajasiriamali lilikuwa na mkanganyiko mkubwa wakati wa utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na nia njema sana ya kusajili wafanyabiashara wote nchini ili watambulike na wachangie kwenye pato la taifa. Hata hivyo, utolewaji wake kwa baadhi ya maeneo haukuwa na msingi na dhamira ile ya Mheshimiwa Rais. Tunashukuru sasa serikali imeandaa kanuni chini ya sheria ya usimamizi wa kodi ambayo inaweka msingi wa nani anahusika na majukumu kati ya Mamlaka ya Mapato ya Tanzania na serikali, muda ambao kitambulisho kitakuwa halali na kiwango kinachotakiwa kulipwa kwa ajili ya kupata kitambulisho hicho. Mheshimiwa Spika, kamati imepitia utaratibu huo na inashauri mambo yafuatayo. Kwanza, kitambulisho kuwa na picha ya mfanyabiashara na mahali anapofanya biashara ili kuepusha kitambulisho kimoja kutumika na watu tofauti. Mbili, kubainisha muda wa miezi 12 uliobainishwa kwenye kanuni haujataja wazi kama ni mwaka wa fedha wa serikali au mwaka wa kalenda. Tatu, serikali za mitaa zijipange vizuri katika kuainisha maeneo ya wafanyabiashara wadogo kama kanuni inavyowataka. Kamati inaamini endapo masuala hayo yatafanyiwa kazi, basi yataongeza ufanisi katika kuwatambua wajasiriamali wadogo pamoja na kupata takwimu sahihi za ukusanyaji wa mapato kutoka kwa wafanyabiashara wadogo. Kuhusiana na utunzaji wa mazingira, Mheshimiwa Spika, utunzaji wa mazingira pamoja na kudhibiti na kujenga uwezo wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ni masuala ya msingi katika kuhakikisha ukuaji endelevu wa uchumi wetu. Katika kutambua hili, serikali kupitia ofisi ya Makamu wa Rais na Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC zimeweza kusimamia utekelezaji wa sheria ya mazingira pamoja na kuratibu na kusimamia programu mbalimbali za mazingira kama vile mradi wa kuhimili athari za mabadiliko ya tabia ya nchi kupitia mifumo ya ekolojia, kufanya kaguzi za uharibifu wa mazingira katika maeneo ya uwekezaji, upandaji wa miti na kuzuia uharibifu wa misitu na vyanzo vya maji. Aidha, kamati inaendelea kusisitiza kuwa serikali ikamilishe mradi wa kuwezesha mfuko wa mazingira kwa kuainisha na kupendekeza vyanzo vya mapato kwa ajili ya uendeshaji wa mfuko na hivyo kutimiza malengo yake. Mheshimiwa Spika, njia za kuchochea ukuaji wa uchumi. Hotuba ya hali ya uchumi imebainisha shughuli za kiuchumi ambazo zimechangia kwa kiasi kikubwa kwenye ukuaji wa pato la taifa. Shughuli hizo ni uchimbaji wa madini, ujenzi, sanaa, burudani, usafirishaji na uhifadhi mizigo.
Aidha, shughuli hizi zote isipokuwa sanaa na burudani zimetokana na uwekezaji mkubwa serikali katika sekta husika. Hivyo, kamati inaishauri serikali kuwa na mipango na mikakati itakayosaidia shughuli nyingine za kiuchumi zinazoendeshwa na sekta binafsi, mfano sekta ya huduma, kilimo, mifugo, ili na zenyewe zikue kwa kasi na kuwezesha kusaidia kukua kwa uchumi wa taifa. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na uvuvi wa Bahari Kuu, kamati inaipongeza serikali kwa hatua yake ya kuondoa tozo ya dola 0.4 kwa kilo moja ya samaki aina ya jodari anayevuliwa katika Bahari Kuu. Hata hivyo, kamati inaendelea kuishauri serikali kuharakisha mchakato wa ujenzi wa bandari ili serikali iweze kupata mapato ya leseni peke yake. Bandari ya uvuvi itawezesha uwepo wa viwanda vya kuchakata minofu ya samaki nchini, ajira kwa Watanzania, kodi na tozo kutoka mamlaka mbalimbali, udhibiti wa uvuvi haramu na ushushaji wa samaki wasiolengwa kwa matumizi ya soko la ndani. Mheshimiwa Spika, gharama za ETS kwenye sigara. Mheshimiwa Spika, pamoja na hatua nzuri ya serikali kuanzisha mfumo wa kodi za kielektroniki ambao umeonyesha matokeo mazuri hasa katika kuhakikisha kuwa serikali inapata kodi stahiki, mfumo huu umekuwa sio rafiki kwa sekta ya sigara katika gharama za stamp za bidhaa husika. Sigara zinatozwa kiasi cha dola 20 kwa stamp 1000, gharama ambazo zipo juu ukilinganisha na viwango vinavyotozwa kwa bidhaa kama vile bia dola 8 kwa stamp 1000. Kamati inaishauri serikali kuangalia uwezekano wa kubadilisha kiwango hiki kilingana na kiwango kinachotozwa kwenye bidhaa zingine. Kuhusiana swala la mapato ya TAWA, TANAPA na NCA kukusanywa na mamlaka ya mapato, Mheshimiwa Spika, serikali imekusudia kuanzisha utaratibu mpya wa kukusanya mapato yote yanayotokana na shughuli za utalii, wanyamapori na hifadhi yaliyokuwa yakikusanywa awali na TANAPA, NCCA na TAWA. Hatua hii imekuja kipindi ambacho mamlaka hizi zimeathiriwa kwa kiwango kikubwa na gonjwa la COVID, hivyo mapato yake kushuka kwa kasi na kuna wasiwasi zingeweza kushindwa kujiendesha. Serikali haijaweza kufafanua hata hivyo nia hasa ya uamuzi huo kwa sababu mamlaka hizi zimekuwa na ufanisi mkubwa katika ukusanyaji wa mapato yake na utekelezaji wa majukumu yake, na serikali imekuwa ikikusanya kodi, mchango wa asilimia 15 na michango mingine mbalimbali. Kamati ingependa kujua lengo hasa la serikali katika uamuzi huu ni lipi, ukizingatia kuna mashirika mengi ya serikali ambayo yanatoa huduma na mapato yake hayakusanywi na TRA. Mheshimiwa Spika, ufanyaji wa tathmini, utekelezaji wa mpango na miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, serikali iko katika mchakato wa kutafuta mshauri mwelekezi kwa ajili ya kufanya tathmini ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa pili kwa kipindi cha miaka 4 wa utekelezaji pamoja na tathmini ya miradi ya maendeleo. Kimsingi, tathmini ya mpango huu ilipaswa kuweka misingi ya uandaaji wa mpango unaofuata. Kamati ilibaini kwamba tathmini hiyo itakapokamilika haitakuwa na mantiki kwa sababu mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa utakuwa umeanza kutekelezwa. Hivyo kamati inashauri tathmini hiyo iwe inafanyika walau katika nusu ya muda wa utekelezaji wa mpango wa miaka 5 husika. Mheshimiwa Spika, hotuba ya Waziri wa Fedha na Mipango imeonyesha kuwa zoezi la tathmini ya mpango wa maendeleo wa taifa pamoja na utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika serikali za mitaa limekasimiwa TAMISEMI. Aidha, kamati inaona changamoto ya utekelezaji wa swala hili hasa ikizingatiwa kuwa kuna miradi inayotekelezwa katika serikali za mitaa lakini inasimamiwa moja kwa moja na wizara za sekta. Hivyo kamati inashauri serikali kwamba Wizara ya Fedha na Mipango ikishirikiana na TAMISEMI kuwa wizara zinazoratibu ufuatiliaji na tathmini ya kuachia zoezi hilo kufanywa na wizara, idara, wakala na taasisi mbalimbali za serikali ili waweze kutekeleza zoezi hilo kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, sheria ya Business Facilitation Act ya 2020 na sheria ya kujilinda dhidi ya athari za biashara Trade Remedies Act ya 2020. Mheshimiwa Spika, kamati pia inaitaka serikali kukamilisha na kuwasilisha bungeni mswada wa sheria ya Business Facilitation Act 2020 pamoja na sheria ya kujilinda dhidi ya athari za biashara Trade Remedies Act ya 2020 kwa lengo la kuzuia uingizaji wa bidhaa kwa wingi pamoja na kuzuia kuingiza bidhaa zisizo na ubora. Hatua hii ni muhimu sana kwani itasaidia kulinda viwanda vyetu vya ndani na kuvifanya viwe shindani zaidi. Aidha, serikali iweke msisitizo wa kutumia zaidi bidhaa zinazozalishwa na viwanda vyetu nchini kabla ya kutumia bidhaa za nje. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii tena kukushukuru wewe kwa kunipa fursa mimi binafsi na kuniamini kuwa kiongozi wa kamati hii ya bajeti wakati Mheshimiwa Simbachawene Alipopata kazi nyingine. Ninakushukuru sana kwa kuniamini na naamini ya kwamba sikukuangusha. Aidha, napenda kumshukuru sana tena Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Waziri wa Fedha na Mipango, na Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, kwa ushirikiano wao kwa kamati. Nawashukuru Katibu Mkuu na wataalamu wote kutoka Wizara ya Fedha na Mipango ambao walishirikiana na kamati katika hatua zote za kujadili mapendekezo ya mpango huu. Mheshimiwa Spika, napenda kuwashukuru sana wajumbe wa kamati hii ya bajeti kwa umakini wao, kwa utayari wao kufanya kazi tangu asubuhi mpaka jioni na wakati mwingine mpaka usiku. Jana tumefanya mpaka saa 6 usiku. Nawashukuru sana kwa kujitolea kwa namna hiyo. Naamini sijui kama ulikuwa unaulizia wametokea wapi, lakini naamini kwamba wao wana moyo wa kujitolea na kwa kweli walionekana kama wanatoka familia moja, maana hakuna aliyekuwa mbishi. Tukisema tukutane saa 2 usiku tunakutana. Kwa hiyo nawashukuru sana waheshimiwa wajumbe wa kamati hii ya bajeti. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii pia kumshukuru ndugu Stephen Kagaigai. Tumekuwa tukiwasiliana naye tunapopata matatizo au tukihitaji miongozo mbalimbali. Huyu katibu wa bunge amewezesha kamati kutekeleza majukumu yake vizuri. Aidha, natambua mchango mkubwa wa sekretariati ya kamati kwa kuihudumia vema kamati hadi kukamilika kwa taarifa hii. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Asante sana mwenyekiti wa kamati ya bajeti ndugu Mashimba Ndaki na wenzako wote katika kamati ya bajeti. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa kwa masaa mengi, mmetuwakilisha vema kama bunge. Niwapongeze sana sana na kuwashukuruni sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya, lakini pia waziri wa fedha na wasaidizi wake wote kwa jinsi ambavyo wametoa ushirikiano wa hali ya juu kwenye kamati ya bajeti, na hii imeturahisishia sana kazi zetu kama bunge. Tunawashukuruni mno, asanteni sana. Sasa nimkaribishe msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani na nimruhusu kutumia chombo hapa mbele. Karibu sana.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, naomba kutoa maoni ya kambi rasmi ya upinzani kuhusu hali ya uchumi wa taifa, mpango wa maendeleo wa taifa na makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2020/2021. Mheshimiwa Spika, kabla sijatoa maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu hali ya uchumi wa taifa, mpango wa taifa wa maendeleo na makadirio ya mapato na matumizi ya serikali ya mwaka wa fedha 2020/2021, naomba kutumia fursa hii kumpa pole kiongozi wa upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe mbunge kwa tukio la kushambuliwa dhidi yake ambao lilimjeruhi na kupelekea kuvunjika mguu wake wa kulia. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inalaani kitendo hicho na inaitaka serikali kupitia vyombo vyake vya dola kufanya uchunguzi wa haraka na kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika kuhusika na uhalifu huo. Mheshimiwa Spika, ninapohitimisha kipindi changu cha tatu cha miaka 5 mfululizo cha kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ninapohitimisha kipindi cha miaka 5 cha kuwa msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katika Wizara ya Fedha na Mipango, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo nililotenda au nililotendewa katika kuitumikia nafasi yangu. Nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa sana kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Kawe wa vyama vyote na wasio na vyama walionipa heshima mtoto wa mwalimu kuwakilisha hapa bungeni kwa miaka 10 mfululizo. Ninawapenda sana. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa uhai wa bunge hili la 11 unaelekea ukingoni na kwa maana hiyo kuifanya hotuba hii kuwa hotuba yangu ya mwisho, na huko nyuma tulishauri mambo mengi sana, leo nitajielekeza zaidi kwenye kutoa tathmini ya utekelezaji wa mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 sambamba na utekelezaji wa bajeti ya serikali katika kutekeleza mpango huo kwa kipindi cha miaka 5.
Aidha, nitazungumzia kwa kifupi sana majanga yanayolikabili taifa kwa sasa na namna majanga hayo yalivyoathiri uchumi kwa ujumla na hususan makisio ya upangaji bajeti 2021. Tathmini ya utekelezaji wa mpango wa taifa wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, katika kufanya tathmini hiyo, kambi rasmi ya upinzani bungeni itaonyesha hali ilivyokuwa mwaka 2015 wakati mpango unaandaliwa, malengo yaliyokusudiwa kufikiwa hadi mwaka 2021 na hali halisi iliyofikiwa kwa utekelezaji hadi mwaka 2020. Tathmini hii itahusu maeneo yanayohusu ustawi wa wananchi wanyonge ambao kimsingi anabeba uwakilishi mkubwa wa mpango mzima. Wastani wa ukuaji uchumi. Mheshimiwa Spika, wakati wa mpango wa kwanza wa maendeleo ya miaka mitano unamaliza muda wake mwaka 2015, wastani wa ukuaji wa uchumi ulikuwa ni 7%. Mpango wa pili wa maendeleo wa miaka mitano ambao ndio huu tulionao sasa hivi ukaweka malengo ya ukuaji uchumi kwa wastani wa 10%. Mwaka wa kwanza wa utekelezaji wa maendeleo, wastani wa ukuaji uchumi ukashuka kwa asilimia 0.2 hadi kufikia ukuaji wa asilimia 6.8 mwaka 2017. Miaka miwili iliyofuata, yani 2018 na 19, ukuaji wa uchumi ulirejea kwa wastani wa kawaida wa asilimia 7, lakini haukuweza kuvuka hapo. Mheshimiwa Spika, tafsiri ya uchambuzi huo mdogo ni kwamba mpango wa pili wa maendeleo wa miaka mitano umeshindwa kabisa, yani zero, kufikia lengo la wastani wa asilimia 10 la ukuaji wa uchumi. Maelezo ya waziri wa mpango jana aliyowasilisha kwa mbwembwe nyingi sana yamebainisha vile vile kwamba ukuaji utapungua tena kutoka asilimia 6.9 mpaka asilimia 5.5. Pato la wastani kwa kila mtu. Mheshimiwa Spika, mpango wa pili wa maendeleo wa miaka mitano ambao tunautekeleza hivi sasa ulikusudia kupandisha pato